Budapest sky. He fires into Budapest sky.
Ya kale kazee nako kanafiki kale nako.
Peter aliomba anasherehesha timu yako inaongoza.
Hapa nakwambia he fires into Budapest sky. Paris Saint-Germain are champions again. Bana, tuanzie kwenye fainali ya UEFA Champions League kisha tarudi barani Afrika.
Ndio.
Juzi Jumamosi usiku kulikuwa na Jumamosi jioni, tumezoea fainali nyingi za UEFA ni usiku. Juzi ilikuwa jioni majira ya saa 1 PSG.
Saa 1 sio usiku kumbe. Unajua saa 1 ni usiku.
Ilikuwa ni jioni kwa saa za Budapest. Ilikuwa saa 12.
Kule jioni kule. Kule jioni.
Nimetoboa.
Hapa Tanzania saa 1 usiku.
Sasa pale Budapest
Sikumbuki mara ya mwisho lini fainali ilichezwa mapema vile.
ni kwa mara ya kwanza.
Nafikiri kwa sababu ya saa za kule, kwa sababu unajua saa za kule ni tofauti pia na England.
Wanasema walifanya vile kwa sababu ya kutengeneza viewership kubwa duniani. Waligundua ule muda Afrika na maeneo ya Ulaya ndo inapata viewership kubwa, na wao wanafanya vile kwa ajili ya inclusivity mpaka ya watoto.
Watu wengi.
Wanasema wanatengeneza future ya UEFA. Kwa hiyo walilazimika kurudisha muda nyuma, na wanasema hata fainali zijazo huenda zitachezwa kwenye muda wa mapema.
Do. Se.
Sasa bana, pale Budapest Arsenal wakianza kupata goli la mapema dakika ya 5 kupitia kwa Kai Havertz, lilizua wasiwasi mkubwa sana kwamba magoli ya Kai we hayarudi.
Hayarudi.
Aha, lakini dakika 68 Ousmane Dembele anapata mkwaju wa penalty ambao ulitokana na mlinzi Mosquera kumfanyia madhambi Khvicha Kvaratskhelia, na mkwaju wa penalty ukazamishwa kisawasawa na Ousmane Dembele. Bora ungesimama tu. Lakini ikaja kwenye dakika 120 ngoma ikawa bila bila, ikawa 1-1 kwenye mikwaju ya penalty. PSG wanakuwa wa kwanza kukosa penalty kupitia kwa Nuno Mendes, lakini baadaye Arsenal wanakosa kupitia kwa Eberechi Eze, na PSG wanakuja kukosa tena, Arsenal wanakuja kukosa tena kupitia kwa Gabriel Magalhaes kwenye mkwaju wa penalty ya mwisho. Watu walikuwa wanahoji why Gabriel not Zubimendi, ambaye kwenye timu ya taifa ya Hispania baada ya Mikel Oyarzabal yeye ndo penalty taker, na walivyokuwa pale Real Sociedad yeye ndo alikuwa penalty taker namba 1 kabla ya Mikel Oyarzabal.
Sasa inategemea kitu kimoja. Kuna wachezaji wengine ni wapigaji wazuri, lakini inapokuja swala la mechi ya fainali wanaulizwa kupiga wanakataa. Kwa hiyo nao ni changamoto. Au unaweza ukakuta huyo Gabriel aliomba mwenyewe penalti.
Kwenye kikosi cha Arsenal wapiga penalty ni yani pase ni watano tu. Na naniliwa yupo, Eze hayupo.
Nani?
Eze na nani na Gabi hawapo.
Sasa ndo narudi kule kule. Aidha wapigaji waligoma, pressure ilikuwa kubwa, au walishatolewa kwenye mechi kama Bukayo Saka.
Wapigaji walikuwa wameshatoka.
Lakini pia na mchezaji mwingine inaweza wakati mwingine anaitaka penalti. Sasa ukiwa kama mwalimu unampa.
Wapiga penalty ni Saka, Kai, Odegaard na Rice. Gyökeres pia.
Odegaard hakuwa mchezoni, alikuwa alishatolewa.
Na Mikel Merino pia hakuwepo kabisa.
Saka alitoka, Kai alitoka, Odegaard alitoka, Rice alibakia, Gyökeres. Hao Gyökeres na Rice tumeona walipiga ndio wapiga penalty pase.
Na mpigaji mwingine hakuhusika kabisa, Mikel Merino.
Lakini pia mimi huwa wenzenu niko tofauti kidogo.
Penalty hazinaga mwenyewe.
Wapigaji wenyewe hao ambao mnawategemea wanakosa.
Wanakosa. Odegaard alishakosa pia kwenye
Nuno Mendes,
Wewe unanitajia wachezaji wa madogo janja hao.
ligi.
Nusu fainali ya mwaka 2012 Bernabeu, Madrid na Bayern.
Ronaldo.
Wanaenda kwenye penalti. Unajua wapigaji wa Mourinho walikuwa nani na nani? Ronaldo, Kaka, Xabi Alonso, Sergio Ramos. Aliyepata katika hao wote Xabi Alonso peke yake. Ronaldo kipa alidaka, Kaka kipa alidaka, Alonso alifunga, Ramos alipaisha. Lakini wewe ungeulizwa kwenye timu yako ungemnyima penalti
Siku mbaya.
Namba 1 Ramos mimi ningeanza naye kupiga.
Ronaldo? Yaani ungemnyima Ronaldo penalti, Kaka ungemnyima.
Hapana. Hapana.
Sasa
Na Ronaldo amekuwa na incident ya kosa kwenye hata ile Manchester United 2008. You couldn't believe, miongoni mwa watu ambao walikuwa ni penalty takers. Lakini Arsenal bwana amepoteza na jana akafanya paredi la kusherehekea ubingwa. Sasa paredi ilichelewa kwa mwendo wa masaa 2 kutokana na kile kinachoelezwa ilikuwa ni kufuta maandishi ya Champions of Europe.
Lile basi lao
Ana kelele hawa nao.
lilishapambwa Champions of Europe, ikabidi yale maandishi meupe yafutwe yakawekwa ya dhahabu ya Champions, ikabaki hivyo. Arsenal wakasherehekea paredi lao, ubingwa wao. Noni Madueke amekuwa mchezaji wa kwanza kuposti kwenye paredi, akaandika Champions, alafu huyo hapa ameandika Champions.
Hiyo ilikuwa before match.
Hii jana masaa 11 yaliyopita ameandika Champions whilst others are tweeting and posting. Alafu akacheka akasema thank you God, glory is yours. Alafu akisema wao ni mabingwa wakati wengine wakaendelea kutweet na kupost. Alafu akacheka akasema asante Mungu, utukufu ni wako. Declan Rice akasema jealous everywhere, wivu kila pahali.
Wafungue bendi ya taarabu. Mechi, unajua mechi ya Jumamosi ya PSG na Arsenal kwangu mimi ilikuwa ni miongoni mwa mechi ngumu kweli kweli za ligi ya mabingwa kwenye fainali.
Ndio.
Na alioifanya mechi iwe ngumu alikuwa Arsenal. Unajua kama ingetokea PSG angetangulia kufunga, Arsenal angelazimika asikae nyuma, aje asawazishe. Na hapo ndo angekuweko kwenye mtego mgumu kweli kweli. Kwa sababu Arsenal angekuwa anakuja, PSG angepishana naye, na PSG ukipishana naye ndo kitu anapenda. Atakupress kila eneo, atakufanyia high, atakufanyia pressing kila eneo. Na akishakupa hiyo pressure kwa pressing anakufanyia, utakosea, utapiga pasi mbovu, atakunyang'anya mpira, atakuadhibu. Kwa hiyo kiuhalisia Arsenal wao walipotangulia kupata goli, wao pale ndo waliwaweka PSG kwenye wakati mgumu. Unajua kilitokea nini? Half time wachezaji wa PSG wanasema kocha wao aliwaambia wawe na subira, kwa sababu Arsenal walivyokuwa wanacheza hakukuwa na namna unaweza ukamfungua, na ukikosa subira ndo utajikuta unafanya maamuzi sio sahihi, either pasi mbovu au ukapiga shuti kwa butua. Na hata hayo mambo kuna muda PSG uliwaona walikuwa wanalazimisha kupiga nje ya box, wakawa wanapaisha. Sasa Vitinha nakumbuka alikuwa anasema wao waliambiwa waendelee kuwa wavumilivu, wawe na subira na watapata tu weakness yenu, Arsenal watawaadhibu. Na huwezi amini, rais wa klabu Nasser Khelaifi naye mapumziko aliingia vyumbani akaenda kuambia wachezaji wake, jamani, hii mechi mnashinda, na waahidi kabisa hii mechi mnashinda. Anasema aliwaona sura za wachezaji wake zilivyokuwa mapumziko. Anasema siku kabla ya mechi aliwaona, anasema yeye muonekano wa wachezaji wake tu ulimpa taswira kwamba ile mechi wachezaji wake walikuwa wanaitaka. Kwa anasema mapumziko aliwafuata. Na PSG walivyorudi kipindi cha pili, mechi kweli ilibadilika, haikuwa vile. Na Mosquera isivyo bahati alifanya madhambi ambayo kwangu mimi nafikiri yalichangiwa pia na wao wenyewe kupoteza concentration kwenye eneo la kuzuia. Wachezaji kama Dembele, Desire Doue, Khvicha Kvaratskhelia ni wachezaji ambao ili uwakabe unahitaji kuwa na umakini. Ukipoteza umakini tu wanakuadhibu.
Kidogo tu
Kwa hiyo Arsenal kiukweli wanastahili pongezi kwanza kwa sababu wamekuwa na maendeleo. Msimu uliopita hawakushinda ligi, msimu huu wameshinda ligi. Msimu uliopita walishia nusu fainali, msimu huu wamefika fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kiuhalisia timu imepiga hatua, na ndio maana kuna baadhi ya watu wamesema pengine hii Arsenal tunaweza tukaiona pia mwakani, kwa sababu kiuhalisia ni timu ambayo inaonekana imekusanya wachezaji wengi ambao huu ndio muda wao wa kushine.
Mwakani.
Lakini kwangu mimi itoshe kusema tu PSG alishinda ile mechi kwa sababu alikuwa na wachezaji wazuri kuliko Arsenal pia, achana na masuala ya penalti. Uwanjani Arsenal alitawaliwa sana na PSG. Ni vile tu Arsenal aliamua kuchagua kuzuia muda mwingi kuliko kushambulia, jambo ambalo liliwapa advantage bado PSG kukaa na mpira muda mrefu. Amepiga pasi nyingi PSG, Vitinha amepiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye ile mechi. Ukiangalia kiuhalisia, Arsenal ni timu ambayo inahitaji maboresho. Jana nakumbuka baada ya mechi anahojiwa na rais wa PSG, anasema walimuuliza vipi kocha wako, anasema sokoni na nini lazima muongeze nguvu.
Nitaka na mimi nikwambie.
Rais wa klabu akasema sawa, lakini yeye mwenyewe kuna muda ukimfuata Anakwambia tusiongeze wachezaji tulionao wanajitosheleza.
Sawa, mimi nizungumze kwanza na washindi kwa sababu niliahidi ikifika saa 2:30 nitapiga simu kuzungumza na washindi walio.